Kusonga watu wengine.
Hariho abandi bantu bariko barakubita abandi inkokora.
Nakumbuka siku moja tuko tunaenda kutereni.
Umunsi umwe ndiko ndagenda hariya kuri treni,
Nasikia cheko.
numva agatoro kamfashe.
Acha kwa nicheke.
Banza mureke ntwenge gato.
Utaona mtu anakuja,
Urashaka kubona umuntu aje,
papa ni mtu mzima
ukabona ko ari umuntu kabisa
tena mtu kamunene kabisa.
kandi munini by'ukuri.
Kwambia unaona tangu tulitoka Kindu tuko 2 jours hivi tuko tunaenda Lubumbashi.
Urabona kuva tuvuye
Tulikuwa tutoka Lubumbashi, Kindu Lubumbashi iko 2000 kilometre.
Lubumbashi
Tulikuwa tunatembea 3 jours juu ya ukosefu wa tereni au kufa kwa tereni au udhaifu wa locomotive, tunafanya hii semene munjia.
n'ibihumbi kilometero tugenda iminsi kubera kubura treni canke tukagira indwi yose mu nzira.
Wakati tuko tunafanya hii semene,
Igihe turiko turagira indwi yose,
mtu iko anatembea mikono iko hivi juu.
ugasanga umuntu ariko aragenda amaboko ari hejuru,
Treni iko inaenda.
treni iriko iragenda,
Mnakuja usingizi ukakamata pale pale, ndio uko pale pale.
uhita rigufashe uguma harya nyene gusa.
Unaangalia mama iko mtu kama sasa. Mtu kama munene sana.
Ukaraba umumama ni munini cyane,
Sasa wakati iko munene unamwambia mama, wewe basi ikutia hata hii tako moyo uikala tako.
ati mama ntuze wicare basi uruhande rumwe gusa.
Sasa wakati utapokuwa mara moja
Igihe rero ngaho rimwe na rimwe
anakuja
akaza
tena anafanya hivi, ongea. Kala pale kwa.
ukumva ariko aramwegezayo amwegezayo,
Kipande ndio maana anafanya hivi.
ukabona kanase kumwegezayo,
Anaikala sasa.
agaca yicara rero
Mama mbona tu
ukashobora ati none mama none uvuze nokwereka nunume
olobi nini? Pima yo. Kabwa. Matusi inaanza na ukipima tu pale.
ibitutsi bigatangura. Ugejeje gusa gatoya
Bana kudebarke unabakia mgari fulani.
abanyaca bagukuraho akacagusha mu modoka runaka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Si nilikusaidia nafasi?
None ko nagufashije
Si tuikale basi hapa, tuko tuko tunaenda safari moja.
reka twicare ko two tujana urugendo rumwe.
Mbona tena unaanza kunifanya tena masekuse hivi?
None ko uriko uransunika uguma usunika
Anakuambia kumbuka kabwa.
ati nunume.
Hapo hauna lolote lenyewe tunasema tena.
Aha muri uyo mwanya nta kindi kintu
Le contraire walifanya mwema, wewe ndio unakuwa sasa mwema mkwanza kusimama.
kandi rero wagize neza ntutangura guhagarara.
Na kuko watu wengine wako vile.
Hariho n'abandi bantu bameze uko.
Simkoseshe mwenzako raha ya hapa au baraka ya hapa. Juu akukimbie juu yako wewe.
Ntubuze amahoro mugenzi wawe ku mugisha wa hano kugira ngo akwiruke kubera wewe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Some Matendo ya Mitume
Reka dusome ibyakozwe n'intumwa.
18:4.
Matendo ya Mitume 18:4 mjina la Yesu. Akatoa haja zake katika sinagogi kila Sabato, akajaribu kuwavuta Wayahudi.
Huyu ni Paulo. Alianza kuwavuta masinagogi, alianza kutoa neno la Mungu.
Uyu ni Pawulo yatangiye kubavuga
Iko anapenda kuwavuta batoke mwile masinagogi biko amo.
kugira bave muri amasinagogi
Baingie bamukuamini Kristo kwa Bwana na Mwokozi wao.
bizere Kristo nk'umwami n'umukiza wabo.
Sema amen.
Ati amena.
Sema amen.
Vuga ati amena.
Mebite yetu sio kufukuzana mkanisa.
Ni ukuvuga intumbero yacu kwirukana mw'ishengero,
Ni bite yetu ni kwa ajili tupate wokovu. Labda wewe haujapata wokovu juu ya neno la Mungu, lakini wakati uko unasikia neno la Mungu linakupatia wokovu.
twakira agakiza. Uriko urakira wumviriza ijambo ry'Imana iguha agakiza.
Sikia nikwambie mtumishi wa Mungu.
Umviriza ndakubwire mukozi w'Imana,
Kuko watu wengine ndani ya makanisa biko babebe spirituel.
hariho abandi bantu batarana ijambo ry'Imana batarakira,
Kwa neno la Mungu bado hajapokea wokovu, lakini ukipenda kumsekueza utamfukuza na atakosa ile baraka.
ariko niwamwiruka niwamusunika cyane azogenda kanabura urya mugisha.
Sema amen.
Vuga ati amen.
Soma soma.
Musome.
Tano nasema hivi, hata Sila na Timotheo
Dunia.
Paulo akasongwa sana na lile neno, akiwashuhudia Wayahudi ya kwamba Yesu ni Kristo.
Akasongwa na lile neno, akiwashuhudia Kristo.
6. Walipopingamana naye
Wakati walipofanya ubishi wakapinzana naye
Igihe batangiye guharira nabo
na kumtukana Mungu, akakunguta
na kumtukana Mungu,
barogota,
mavazi yake,
akakunguta mavazi yake,
arakunkumura impuzu ziwe,
akawaambia, damu yangu na
akamwambia,
arababarira
iwe juu ya vichwa vyenu.
asema damu iwe juu ya vichwa vyenu,
ati amaraso yanyu abe hejuru y'imitwe yanyu.
Mimi ni safi tangu nitakwenda kwa watu wa mataifa.
mimi ni safi mbele ya Bwana ya mataifa. Amen.
Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mikrofoni, niko na mikrofoni. Kumbe lengo niko napenda nikwambie mchana wa leo.
Intumbero mbona kugira muri uno mutaga uno munsi, icara hano.
Kaa hapa. Mtu asije akakutoa mhatua ya hii mvuto unapokuwa hapa.
Umuntu ntaze kukura ku ntumbero turi hano, kuko hari
Juu hii mvuto kuna kitu ambaye Mungu yuko anakuandalia. Yesu anasema ya kuwa ule anayenitumikia mimi, Baba atampatia heshima.
Yesu aravuga ati ujya nkorera jewe, Data azomwubahisha,
Baba atampatia heshima.
Data azomwubahisha,
Mahali mimi nilipo, naye atakuwa pale.
kuko aho ndi nawe azoba ari ngaho.
Sasa heshima leo akakupatia ya mwanadamu ni ya kupita, kwa kini ya Mungu ni ya milele.
Icyo rero umuntu ashaka kuguha ni cy'umwana w'umuntu, ariko icyo Imana izoguha ni cy'ibihe bidashira.
Na usione hivyo uliacha kazi yako,
Nubone ko waretse ibikorwa byawe,
ungalifanya business yako, ungalipata pesa ya kulisha watoto.
wari gukora urudandazwa rwawe ukaronka ibyo ugaburira abana, ariko uje gutazira Imana hano hantu.
Unakuya kumwabudu Mungu mahali hapa. Mungu iko na pointe.
Imana iriko irashirako
Ijapokuwa hauna na huduma,
naho atagikorwa ufise, uri umukristo gukurikira abana bavugishwa.
uko Mkristo, mwambie tu mimi najua.
Icyo wamwishyura gusa mubwira ati je ndabizi.
Hauna habari.
Mbega nta nkuru ufise?
Kanisa inakuwa ni ya watu fulani.
Ishengero risigaye ari iry'abantu runaka.
Wewe unavionaje?
Mbega wowe ubibona gute?
Wewe unaonaka kwanza pale wanaikalaka kule mbele.
Mbega wowe ubibona gute we iyo uravye wicaye?
Eske wanapendanaka?
Mbega barakundana?
Si wanakuwaka na makelele sana.
Ntibafise induru?
Unaniona wewe kwanza wewe kabila gani?
Mbega wowe uri mu bwoko ubwahe?
Wewe ni kama pale unabakia bafrere tu ndo banajia pale.
Mbega wowe ubona ko bisigaye gusa abafurero gusa nibo basigaye haya canke abanyindu?
Au banyindu ndo biko pale. Yale yote ni injili ya nani?
Birya byose ni ubutumwa bwanyu.
Ile yote injili ya nani? Ya shetani. Ya watoto wa nani?
Biriya byose ni ubuvugishwa bw'abana b'abavugishwa, kugira ngo uronke gukwegwa,
Watoto wa manabii. Kusudi upate ule mvuto, akupate na akupate kukukokota kwa ajili usipate baraka ndani.
akuronke kugira ngo agufateho agukwege ntushike ku mugisha wawe.
Shetani hawezi akaitika upate baraka.
Umugwanizi ntashobora kwemera kugira ngo uronke umugisha, ategereza kugukwega cyane kugira ngo nturonke uwo mugisha.
Atapenda kukokote sana akuvute kusudi usipate baraka ndani. Kumbe mtoto wa Mungu, wewe mtoto wa Nayot,
Ni ukuvuga mwana w'Imana, wowe mwana wo muri Nayoti, tekereza
tulia ili uone mkono wa Bwana.
kugira ngo ubone ikiganza cy'Imana.
Na siku moja uwe kama vile yule aliyenipigia simu.
Umunsi umwe uzomere nko yanterefonye.
Kumbe anakumbukaka, asema pale ile kanisa ndio fasi nilitoa hizi baraka.
Ni ukuvuga yaributse yuko nimba uno munsi ndi hano umugisha nawe uronse hajya muri Nayoti.
Na Bwana atubariki. Amen.
N'Imana iduhezagire, amen.
Ndio, tufunge macho yetu tuombe Mungu.
Ego, reka tugare amaso yacu dusenge Imana.
Nimetaka kuomba kama vile huyu mtumishi alivyoniendea siku moja.
Ngomba nsenge nk'uko uyu mukozi yanziriye umunsi umwe,
Asema, pastor, mimi ninajisikia roho iko inanikosesha amani.
ati pasere je numva umutima uriko urambuza amahoro.
Hii decision niko naye ndani ya moyo
Uku guhitamwo mfise mu mutima wanje
haina mapenzi ya Mungu bali ni mapenzi ya shetani.
ntabwo ari ubugombe bw'Imana, ariko ni ubugombe bw'umugwanizi.
Niko natafuta inifungie baraka yangu.
Agomba kugira ngo anyugarire umugisha wanje.
Mimi peke ndio ninajihisi ndani ya moyo ya kusema ya kuwa nije niombewe.
Nije ndavyiyumviye mu mutima wanje kugira ngo nze nsengegwe.
Acha afunga macho tuombe Mungu.
Ugara amaso yawe dusenge Imana.
Baba aliye juu,
Data uri mu ijuru,
naombea watoto wa Mungu wanavyokuwa hapa kwa hii community ya Remike Nayot.
ndasengeye abana b'Imana bari nga muri iyi kominote ya Remike Nayoti.
Uende ukabariki mmoja na mmoja.
Genda uhezagire umwe umwe.
Kwa hiyo uamsho unapokuwa ndani ya siku ya leo kwa ajili ya kukaa hapa,
Kuri uwo muvyururu uri muri bo kuri uyu munsi wo kwicara hano, baronke gutekereza,
wapate kutulia, waone mausia yako,
babone icyo bateguriye, kugira umunsi umwe
ili na siku moja waone kile walikuwa wakifata hapa na wapate kubarikiwa.
babone ko igihe bariko barakurikira hano kandi baronke guhezagirwa.
Najua ya kuwa wewe ni Mungu, nalipa kila mmoja sasa na
Ndazi ko wowe uri Imana uriya kila muntu wese ku bikorwa akora.
kazi yake ambayo aliyotumika. Wewe Mungu hauna mzulumati.
Wowe Mana ntiwigera unyaga umuntu.
Wewe Mungu unaenda kubariki mmoja na mmoja.
Wowe Mana ugenda guhezagira umwe umwe wese.
Uende ubariki basi kijana,
Genda uhezagire ugwaruka, ugwaruka rw'imisore n'ugwaruka rw'inkumi.
mvulane, uende ukabariki mama, bariki baba, bariki katika watumishi wote wanaotumika kwa kanisa hili.
Uhezagire umumama, uhezagire umupapa, uhezagire abakozi bose bakora kuri rino shengero.
Mkono wako utakuwa pamoja nao.
Ikiganza cyawe kibane nabo.
Asante Bwana Yesu.
Urakoze Mwami Yesu.
Wote aliyesikia neno hili
Wowe wese yumvise rino jambo agende guhezagirwa.
ende abarikiwe. Ni katika lile jina la Yesu tuseme amen.
Ni muri rya zina rya Yesu tuvuge ati amena.